Ya kuanza kujenga kituo cha afya cha kata ya Igamba, wakati serikali pia inatafuta fedha kwa ajili ya kwenda kuwaunga mkono wananchi wa kata hii ya Igamba. Asante.
Mheshimiwa Mohamed Moni, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kata za Mpendo, Jangalo na Lahoda ni kata za mpakani na hakuna kabisa huduma ya vituo vya afya. Naomba kujua ni lini serikali sasa itatenga fedha ili kujenga vituo vya afya kwenye kata hizo. Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Nirejee maelekezo ya serikali na msisitizo wa Ofisi ya Rais TAMISEMI kwamba wakurugenzi wote katika mamlaka ya serikali za mitaa watambue maeneo ya kimkakati na maeneo ambayo wananchi wako mbali zaidi na vituo vya huduma za afya, waanze kutenga fedha za mapato ya ndani ili kuanza ujenzi wa maeneo hayo, lakini wakati huo walete tathmini na gharama zinazohitajika Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa ajili ya kuwaunga mkono wananchi kukamilisha vituo hivyo. Kwa hiyo naomba nitumie nafasi hii kumkumbusha mkurugenzi wa Chemba kwamba waandae na watenge fedha kwenye bajeti, lakini waanze ujenzi, na sisi Ofisi ya Rais TAMISEMI tutahakikisha tunakamilisha ujenzi wa kituo hicho ikiwa eneo hilo linakidhi vigezo vya kuwa na kituo cha afya. Asante.
Mheshimiwa Dr. Kimei, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kituo cha afya cha Msae Mwika pale, toka niingie hapa bungeni nauliza, jamani, lini mtakarabati kituo hicho? Naambiwa pesa pesa. Kwa nini vituo vingine vinajengwa bila kile cha kwangu hakijengwa? Nataka mimi nisije nisirudi bungeni hapa.
Mheshimiwa Kimei, kwenye jimbo la Vunjo hamna kituo cha afya hata kimoja kilichojengwa kipya.
Mheshimiwa,
Ngoja, anza kuongea baada ya kuwasha kisemeo. Hamna kituo cha afya hata kimoja kilichojengwa. Washa kisemeo. Washa kisemeo.
Mheshimiwa Spika, tumejengiwa vituo vipya viwili, lakini kituo hiki kikongwe hiki, mimi nilizaliwa kwenye kituo hichi.
Nilitaka tu kujua hakuna kituo cha afya chochote kilichojengwa. Kwa hiyo vimejengwa viwili, unataka ukarabati. Haya, asante sana.
Mimi nacholia nacho ni hicho cha Mwika, Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu. Haya, asante sana. Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika, na ni kweli serikali imeendelea kuliona sana jimbo la Vunjo kwa kupeleka fedha kwa ajili ya huduma za afya, ujenzi wa vituo, zahanati, lakini pia vifaa tiba, magari ya wagonjwa, na tutaendelea kufanya hivyo Mheshimiwa Mbunge, lakini tunatambua kwamba kituo cha afya ni chakavu, na kwa hakika serikali imeweka mpango wa kukarabati vituo vya afya chakavu baada ya kukamilisha ukarabati wa hospitali za halmashauri. Kwa inawezekana Mheshimiwa Mbunge muona muda mrefu umesema hatujatekeleza kwa sababu tumeweka vipaumbele. Tukarabati kwanza hospitali kongwe za halmashauri ambazo tayari tumeshakarabati kati ya zile 50 tumeshakarabati 31, bado 19 tunakamilisha mwaka huu wa fedha, lakini baada ya hapo tutakuja kwenye vituo vya afya ikiwemo kituo hiki cha afya cha kwako Mheshimiwa Kimei. Asante.
Mheshimiwa Japhet Hasunga, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Upi mkakati wa serikali wa kujenga kituo cha afya katika tarafa ya Vwawa eneo la Ihanda ambacho kitatumika pamoja na Ipunga na Ukwile?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mkakati wa serikali ni kuhakikisha kwamba maeneo yote ya kimkakati ambayo yanakidhi vigezo vya kuwa na vituo vya afya yanajengewa vituo hivyo vya afya kwa awamu. Kwa hiyo nikuhakikishie tu Mheshimiwa Mbunge, ikiwa vigezo vinatimia, tutahakikisha tunatenga fedha, tunajenga kituo cha afya ili wananchi wapate huduma bora za afya. Asante.
Mheshimiwa Issa Mtemvu, swali la nyongeza.
Kushukuru Mheshimiwa Spika kwa nafasi. Mtaa wa King'azi na mtaa wa Saranga, wananchi hawana huduma kabisa ya afya na wanahudumiwa chini ya miti katika ofisi za serikali za mitaa. Lakini pamekuwa na ahadi ya serikali ya miaka miwili kukamilisha maboma katika mitaa hii miwili. Ni lini serikali mtapeleka fedha tukamilishe maboma yale?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Ni mpongeze Mheshimiwa Mbunge amefuatilia, lakini nishamshauri pia mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Ubungo kwa sababu ya uwezo wa mapato ya ndani, wana uwezo wa kukarabati na kuwezesha zahanati ile ianze kutoa huduma. Na fedha za mapato ya ndani ni fedha za serikali, kwa sababu kumekuwa na kasumba ya baadhi ya watendaji kuamini kwamba fedha ya serikali ni fedha inatoka ofisi ya Rais TAMISEMI au serikali kuu. Lakini fedha ya mapato ya ndani ni fedha ya serikali kama ambavyo fedha nyingine zinafanya kazi. Kwa hiyo naomba nitumie nafasi hii nimwelekeze mkurugenzi wa manispaa ya Ubungo kwamba tunampa kipindi cha miezi 6 Waanze ukarabati na ukamilishaji wa majengo hayo, na mimi Mheshimiwa mbunge nikuhakikishie kwamba tutaambatana mimi na wewe kwenda kukagua pale na kazi ile itakuwa imeanza kupitia mapato ya ndani ya manispaa ya Ubungo. Asante.